Mtu akiwa na janaba hapo hamna msalie Mtume. Utaratibu wa janaba unatakiwa ufanye nini? Ufuate. Unatakiwa ueneze mwili wako wote na maji. Na hapa kuna changamoto kwa wanaooga janaba. Kuna watu wanaenda kuoga janaba wanalipua. Wanafanya nini? Wanalipua. Mtu unamkuta mnene, tumbo mpaka limejikunja kunja, vinyama zimeshikana kwenye tumbo. Wala hata hakikishi kuwa maji pale yanafanya nini? Yanapita. Hapana. Unatakiwa, wenyewe wanasema wataahudu mawadhi'i linitafi. Na wewe kama muoga janaba lazima uhakikishe kuwa unakagua maeneo ambayo yamejikunja katika mwili wako. Uhakikishe kuwa maji yanapita. Sio mtu una bomba lako la mvua chap dakika moja tumemaliza. Au wenzetu ambao hawana mabomba ya mvua, makopo yako kadhaa tu juu juu tu umelipua umemaliza ndio umeoga janaba. Hapana, lazima uhakikishe kuwa maeneo yote ya mwili wako yanapata maji, na hata sehemu ndogo ikikosa maji wewe hujakamilisha josho la janaba. Unaswali lakini hali ya kuwa wewe una janaba, na ukiwa na janaba maana yake ni kwamba hakuna kinachokubaliwa kutoka kwako. Ukiwa unaswali una janaba, swala inakubalika? Lazima uoge nini? Janaba inavyotakiwa. Wengine wanaoga maji yale waliogea yale yanarudi tena katika ndoo kama yalivyo. Oh, umeoga janaba. Hapana. Janaba lina utaratibu wake. Lazima ukae chini wasomi wakuelekeze janaba utaratibu wake ni huu. Unatakiwa uanze na 1, 2, 3, taratibu zote zile, kuanzia kustanji, kuanzia kuchukua udhu. Kuna watu wanaenda wanaoga janaba, udhu hawachukui. Mzee wangu, takiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Nia sio lazima iwe ya Kiarabu katika janaba. We Mswahili ndengereko, sawa sawa. We Mzaramo, leta nia yako hivyo hivyo Kizaramo. Tumeelewana bado? Na kusudia. Na nia ni qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li, ni kukusudia kitu aliyakuwa kile kitu unakikutanisha na kitendo. Tumeelewana bado? Na ndipo hapo tunapopishana na wenzetu ambao mtu anatoka nyumbani kwake eti kati ya nia anakuja msikitini kuswali, nia ya kuswalia eti kati ya nyumbani kwake, akija hapa ya Allahu Akbar.